Asilimia yetu kubwa tunafahamu Diamond Platnumz ana watoto zaidi ya wanne, ana Nillan, ana Tiffah, ana Dylan, ana Naseeb Junior ambaye alizaa na Tanasha Donna. Lakini kuna vitu ambavyo vimegundulika pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa na watoto wa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz waliachana mwaka 2018, lakini jinsi ambavyo Diamond Platnumz anawatreat watoto wa Zari the Boss Lady ni tofauti kabisa ambavyo anawatreat watoto wengine. Kwa mfano, mwaka huu Diamond Platnumz amekutana na watoto wa Zari the Boss Lady zaidi ya mara tatu, na namna ambavyo anawatreat inaleta maswali mengi sana, na watu wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz anaonyesha upendo mkubwa sana kwa watoto wa Zari the Boss Lady. Of course, kama ambavyo nakumbuka kipindi kile ambapo Diamond Platnumz alienda South Africa kwa mara ya kwanza mwaka huu, aliwachukua watoto wake akaenda nao supermarket wakaenjoy na nini, lakini pia this time around imejirudia hivyo hivyo. Diamond Platnumz amewapeleka watoto wake mall, wameenjoy, wamenunua vitu vingi sana, wamekula vizuri, na hili jambo limeleta maswali mengi sana. Kwa nini watoto wengine wakionana na Diamond Platnumz inakuwa ni tofauti kabisa na watoto wa Zari wakionana na Diamond Platnumz? Kwa mfano, hebu nikurudishe nyuma tu kidogo hapo. Mwaka jana mwishoni, Hamisa Mobetto alimpeleka mtoto wake kwa Diamond Platnumz, ilikuwa ni mwezi wa 11 hivi. Na alipompeleka mtoto wake kwa Diamond Platnumz walikutania kwenye gari, hawakukutana sehemu yoyote ile, walikutana kwenye gari, wakaishia kwenye gari, na hivyo ndivyo ilivyoishia. Lakini pia Diamond Platnumz alipoenda Kenya kwa ajili ya kukutana na Tanasha Donna na mtoto wake mwaka huu mwanzoni, Diamond Platnumz aliishia kwenye gari na mtoto wake Naseeb Junior. Lakini inakuwa ni tofauti kabisa na watoto wa Zari the Boss Lady kwa sababu wanarekodiwa vizuri kabisa, wanaonekana ambavyo wanaenjoy kutoka kwenye supermarket, vitu ambavyo walivyonunuliwa na nini, hadi watu wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz anaonyesha upendo sana kwa watoto wa Zari the Boss Lady kuliko kwa watoto wengine. Unahisi leo hii Hamisa akiingia Instagram anakutana na video za furaha, anakutana na video ambazo zinamuonesha Tiffah na Nillan wanaenjoy, huku mtoto wake ndo hivyo ameamkia huko wapi sijui, hana hili wala lile. Unahisi Hamisa Mobetto anajisikiaje? Lakini pia unahisi kwa Tanasha Donna anajisikiaje baada ya kuona kwamba watoto wa mwenzake wanaenjoy, lakini mtoto wake ndo hivyo hapokei hata child support? Unahisi hili jambo linakuwaje kwa Tanasha Donna? Basi watu wengi sana wanajiuliza kwa nini Zari the Boss Lady amepata bahati hii ya watoto wake kuenjoy, lakini watoto wa wengine wanakuwa ni ngumu sana kuenjoy. Maswali ni mengi sana, lakini kuna jambo lingine ambalo tumegundua. Si Diamond Platnumz peke yake ambaye anafanya hivi kwa watoto wa Zari, bali ni familia nzima ya Diamond Platnumz inaonyesha upendeleo mkubwa sana kwa watoto wa Zari the Boss Lady. Jambo la kwanza kabisa, ukianza na Uncle Shamte anawaposti sana hawa watoto, lakini pia Mama Diamond Platnumz namna ambavyo anawaposti watoto wa Diamond Platnumz. Juzi tu ametoka kumposti Tiffah akielezea namna gani ambavyo amelithi vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, utundu, vitu ambavyo anacheza na nini. Wanasema kwamba Tiffah amerithi vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Hii inazidi kutupa maswali mengi sana, kwa nini watoto wa Zari the Boss Lady kuna uspecial ambao wanaupata, kuna priority ambayo wanapata kutoka kwa familia nzima ya Diamond Platnumz, huku watoto wa wengine wanazidi kuambulia patupu. Kwa mfano, ni muda mrefu sasa, zaidi ya miezi 6 hata 8, Diamond Platnumz hajakutana na watoto wa Tanasha. Diamond Platnumz hajakutana kabisa na watoto wa Hamisa Mobetto. Hili ni jambo ambalo watu wanazidi kujiuliza na watu wanazidi kuwaonea huruma Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Huenda ndio sababu ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna kuunda urafiki wao, kwa sababu hakuna namna tena, kama wenyewe wasiposhindwa kujifariji basi ni nani atawafariji? Moja kwa moja ndio swali pamoja na jambo ambalo linaendelea sana Instagram, na watu wanauliza kama ni mzizi ambao anatumia Zari, basi itabidi awagawie Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa na Tanasha wanaonekana kutojaliwa kabisa, wanaonekana kuwa busy, kutokuwa na direction yoyote na mahusiano yao pamoja na Diamond Platnumz. Hapo chini ni kuombe uweze kutoa ushauri wako. Nahisi Ni nini hasa ambacho kinafanya Diamond Platnumz aweze kuvutika, aweze kuwa karibu kabisa na familia ya Diamond ya Zari the Boss Lady kuliko na familia za wanawake wengine, familia ya Tanasha, familia ya Hamisa Mobetto? Na sasa hivi ni muda mrefu sana Diamond Platnumz hajakutana na Hamisa, zaidi ya miezi 6 naona. Lakini pia ni muda mrefu sana hajakutana na Tanasha Donna, zaidi ya miezi 8 naona, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kumaliza mwaka huu. Hivyo basi watu tunajiuliza, unahisi kwa nini Diamond Platnumz anaonyesha upendo mkubwa sana kule South Africa, ukizingatia wao ndio watoto ambao wako mbali sana. Hapa Tanzania kuna mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini ni adimu sana kumuona yupo na Diamond Platnumz, na vile vile mtoto wa Hamisa Mobetto yupo Kenya tu, ni masaa machache sana kufika Kenya. Lakini pia vile vile inaonekana kwamba Diamond Platnumz yuko mbali sana na mtoto wa Tanasha Donna. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako yoyote, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.